Pitia pitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Bernard Morrison, wameona amefuta ile kwamba ni mchezaji wa Yanga. Umeonekana pale hapa hapana utambulisho wowote. Wachambuzi na watu wengi wa michezo leo wakastuka, ama inakuwaje? Mbona Morrison amedelete ile neno kwamba anaitumikia kikosi cha Yanga? Morrison, kuna kitu gani kinaendelea unavyoona wewe?
Unajua ninavyoona mimi, unajua mpira pesa. Mchezaji anapotoka kuja kwenye toka sehemu fulani kuja sehemu yako, inahitaji umlipe haki yake yote stahiki kwa muda, kwa wakati. Sasa mkishakuleta ile masuala na kugea milioni 10 afu 10 nyingine kumalizia, afu baadaye 10 nyingine haionekani, ndio mtu anaona kumbe bado maisha yale. Unajua Morrison Yanga naijua. Alikuwa hamu ya kwanza, wakamzingua, akaumana nao sana, wakaenda mpaka wakapeka mpaka juu kwenye shirikisho la mpira huko. Baadaye akaja akashinda Morrison, kesi ikaisha. Juzi hapa wakamlagalagai sana, wala njoo huku njoo huku, tunajua akina ni Haji na Haji ni mtu wa mipango.
Haji yupi huyo?
Haji Manara ni mtu wa mipango. Alimlagalagai dogo pale, dogo naye akaingia kingi, njoo huku. Wakampa mzigo fulani nusu, mzigo nusu, mwingine hajafanya nini, hawajamalizia. Kwa lazima kuna hali fulani naona kumbe hawa bado tabia yao ile ile ya miaka nyuma bado haijaisha. Kwa nini? Na mimi Morrison namjua pale atafanya vituko wale mpaka nyote dunia hizo mimi nakwambia wewe, nakwambia oh, tupo tunaona ndo tayari kashaanza hivi.
Kwa hiyo hizo ni za ndani hizo Rogers unatupa.
Kashaanza hivi. Utaniambia na yule dogo ni mtu wa vituko. Atazingua wale.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Morrison kama mguu ndani mguu nje.
Mimi nakwambia hivi, na yeye mwenyewe kwanza anajuta kutoka Simba Sports. Anajuta vibaya mno.
Kwa nini anajuta?
Asa la Simba.
Lakini inasemekana kule anakula mshahara mrefu.
Ndio hiyo tunaosema sasa, kuna hela fulani umempa zingine hujalia wampi zilizo zinazotakiwa. Sisi wachezaji marafiki zetu tunakaa nao, tunaongea nao. Ndio maana sasa hivi viongozi wakubwa hapa katikati, kama uliona Aziz Ki aliondoka, unajua? Alienda kwao, alikaa kama wiki moja wiki mbili. Kuna hela fulani ambayo walioadiana hawajampa yote. Baada ya kule kwao kuwagomea, wakaona hapa watu watapiga kelele. Ndio mzigo wake akamalizia dogo akarudi nyumbani kuja kucheza hapa. Lakini hata huyu naye kuna mzigo wa Yanga pale anadai. Kwa hiyo Yanga pale wawe makini. Baada ya hivyo Morrison atawazingua na vitu vingi atawafanyia.
Kwa hiyo kusema Morrison muda wote anakinukisha.
Sisi muda wote tu na sisi sababu tunamjua, tumekaa naye. Wasimie uone. Yule dakika mbili mbele yule kwenye maslahi yake. Mimi nimekuja kutafuta hela bwana huko. Ndio maneno yake.
Lakini ambao Morrison anaipenda zaidi Yanga sana.
Ni hayo ni maneno tu. Wewe angalia hata wakati yuko Simba na Yanga performance yake ilikuwaje. Kwa muda mchache wa Simba pale kacheza vizuri sana kushinda sasa hivi ambayo yuko Yanga. Sasa hivi kama sio mpira ambao anachezaga Simba, sasa hivi anacheza mpira wa kawaida sana Young Africans. Yeye yule damu yake ni Simba. Mimi nakwambia. Mipango tu, mipango, unajua wajanja wengi wamelegalega njoo huko naye akakubali.
Kwa hiyo tukaseme kwa sasa hivi kunakoelekea sasa ni kwamba Bernard Morrison baada ya kutoa sasa ile kwamba nacheza klabu ya Yanga kama alivyokuwa kipindi kile yuko Simba, aliandika kwamba nacheza klabu ya Simba, Simba Sports. Kwa hiyo sasa hivi kaidelete ile, kwa hiyo hajulikani anachezea klabu gani.
Anajinadi. Si kwa Yanga bado, lakini tunasema Yanga.
Sasa ndio katoa utambulisho pale.
Ndio tunasema ndio balaa ndio tayari lishaanza hilo. Labda wamuwai mapema wa mazane naye mambo yakae sawa. Yule dogo ndio yuko vile. Ukimletea masiala anaga kwa nini? Na kama akikoma kule, ndio nyumbani mdogo wetu hapa. Winga yeye, winga nani pale sawa, kwa shughuli imekwisha.
Kwa hiyo mnampokea tena.
Yule si mchezaji mzuri tu. Kwani mbaya?
Kwa hiyo amuogopi varangati lake ambao analanzisha kwa watano
Atalipwa huko Mo sasa kama fanya huyo msikia juzi boss alivyoongea. Anataka kufanya kufuru kweli kweli safari hii.
kwenye usajili.
Boss kishaongea mwenyewe mwenye timu yake. Anataka kufanya kufuru kweli kweli. Na nyie sio muone balaa lake.
Kufuru gani hiyo?
Nyie tulie, nikasema
Kashaonana na Mgunda tayari, kuna nyingine?
ya Mgunda hiyo tuachana nayo. Mgunda kashaambia wewe game ya Jumapili nimalizie kazi yangu hiyo, afu mimi na wewe na zaidi no mimi na wewe.
Nasikia Mgunda kapewa hela za kutosha.
Acha hilo kwa juzi. Wewe ngoja hii game ishe ndio utasikia yule. Yule kuna zaidi atapewa hata kwenye maisha yake toka zalio mpaka kafika umri uzima ule hajakupewa. Nani utaona atakapopewa.
Sema wana Simba mmelizika kabisa na Juma Mgunda.
Sana sana sana. Sasa ana ubaya gani? Kapewa mechi 9 zote anafanya vizuri. Kapewa timu iko vizuri, timu inacheza vizuri, timu inafunga, timu inapata matokeo mazuri. Mna shida naye gani? Sasa hivi hii game ya Jumapili anakwenda kuiamua shughuli mvusha basi. Na mimi nasema viongozi wa Simba Yaani ndio kocha wetu wa msimu huu na mpaka msimu ujao. Yaani huyu huyu tu.
Wananchi wanakuambia kwamba hasira zetu zote tunakuja kuzimaliza tarehe 23 dhidi ya Simba Sports. Huko kutolewa klabu bingwa, nini maneno yote ambayo mnatusakama huku mitaani kwenye mitandao, wachambuzi wa mchongo wanatusema vibaya sisi Yanga Africa, ni kwamba hasira zetu tunakuja kuzimalizia kwa mnyama tarehe 23.
Tukiacha mipango, tukiacha fitina, tukiacha kuona marefa, kuona si mtu gani, tukiacha na uchawi, ipigwe ndimu kweli kweli pale, mpira upigwe ndiki pale, Yanga atoke. Yaani mambo yote tuache hayo.
Yaani unataka useme kwamba hayo yote Yanga wanafanya uchawi sijui nini eh.
Yanga ni watu wa mipango. Ni watu wa mipango. Mapema refa nani wanamuona, marefa ndio tu ndo hawa na nali temitemaji naye kashaonewa tena, anaweka pale shughuli imekwisha. Ndio maana tutoe yote haya. Kila mmoja aingie na timu yake. Upigwe mpira. Sasa tuone nani mbabe.
Maana wananchi wanakuambia kwamba hata Yanga iwe vipi lakini Simba hatufungi.
Ndio maana nasemaje, tukiacha mipango, tuache fitina, ipigwe mpira, tuone nani mbabe. Nani ambaye timu nzuri na nani anaweza akafunga mwenzake. Lakini tukiacha mipango, Yanga wanaweza. Ya uchawi, ya kuwapa watu hela nini wanaweza. Lakini kwa chini mpira wa draft hawawezi. Wanajua Simba ni mtu wa draft. Lakini tukiondoa hiyo, tuweke mpira chini, ndo tujue sasa nani ambaye atakayeweza.
Mbona nasikia kamati ya ufundi sasa hivi Simba iko vizuri. Nasikia imekabidhiwa watu wa Handeni kule sasa hivi. Kamati ya ufundi. Sasa mbona mnatishika mapema wana Simba?
Hamna kama ufundi Simba. Juma Mgunda ni mtu Handeni iwe.
Nasikia mmeihamishia Handeni kamati ya ufundi.
Handeni wote Simba wanajua. Ndio maana sasa hivi sisi mambo haya hatuna sana Simba. Sisi Simba ni watu wa kucheza mpira, Simba ni watu wa kuonyesha uwezo. Labda wao ndio wakimbilie huko. Mimi nasema kama mashabiki watakuja kwa wingi wa Yanga wa Simba uwanjani na mambo ya kishirikina hakuna, mambo hakuna, watu waone burudani. Mimi nakwambia burudani itakuwa kubwa sana pale.
Mkiambia labda uchomoe wachezaji watatu kwa mtani wako uwalete huku Simba, ni nani na nani? Majina gani hayo ambayo unaweza ukayatoa kule ukayaleta huku?
Kwanza nafasi utapataje pale? Kwa timu ya Mgunda hii nafasi yenyewe.
Mayele Fiston.
Nafasi yenyewe.
Mayele Fiston hapati namba.
Mayele unaweza kumka na Fili. Haiwezekani.
Azizi Ki,
Yule hamna kitu bwana, akashindwa kwa funga Arabu siku ile, mchezaji wa gharama kubwa. Yanga anatoka, wewe upo alafu ndo mabilioni ya hela umekupa watu. Hamna kitu. Mimi timu yangu imekamilika, timu yangu iko vizuri. Kuanzia katikati, nyuma, mbele wako vizuri. Kwa mimi pale Yanga sijaona mtu yote kuja Simba. Ana namba mtu yote pale.
Dr. Aucho,
Hamna mtu yote pale, yoyote unamjua yeye pale, ana mtu ana Simba, hamna.
Bernard Morrison.
Simba imetimia vizuri, sio mchezo mimi nakwambia.
Kwa hiyo hamna hata mmoja ambaye unaweza kumtoa kule ukamleta huku.
Kwanza akaja labda aje mtu aje kuja kukaa benchi tu. Basi.
Bwana Rogers, neno lako moja la mwisho kwa mashabiki wa Simba Sports kuelekea mechi ya tarehe 23 ni ipi?
Mechi ni ya kwetu na Simba, tusiwe na shaka, tumejipanga nje ndani, tuko vizuri. Mgunda katuahidi, kamwambia bosi jana juzi pale, wakati anaongea naye akamwambia bosi tulie, niachie mimi, hii game itaisha vizuri na imani Simba tutashinda na ushindi utakuwa mzuri.